Sawa, Shamimu Mlacha na hapo timu nzima ya hapo studio. Simulizi zinazidi kuendelea hapo. Zipo simulizi za leo hii muda huu, lakini zipo simulizi zilizoandikwa na Ali Hassan Mwinyi mwenyewe, lakini zipo simulizi kutokana na watu ambao waliishi naye, waliomuona, na zipo simulizi za Tanzania kwa jumla ambao waliongozwa ama aliongoza kipindi akiwa kama rais. Gari hiyo ambayo imebeba mwili kitaalamu kitaalamu hutamkwa humve. Hiyo ni lugha tu, na hiyo ni kwa sababu ya ikiwa kama ni kirefu cha hizi herufi zake hapa, maana kama ni neno ni hilo humve, yani ni HMMWV. Sasa ikabidi litamkwe humve, High Mobility Multipurpose Wheeled Vehicle, vani hiyo ambayo imebeba mwili na pikipiki zile. Kwa sasa naziona tano, zinategemea na msafara pamoja na siku hiyo, zinafika hadi saba kuna kipindi, kutokana na viongozi hawa wa kitaifa hadi 10 na ndio, lakini eskoti hiyo hapo zikiwa tano na magari mengine ya kijeshi. Hiyo ni kona ya kwenda jeti, eneo maarufu kabisa maeneo haya ya uwanja wa ndege. Basi wana wa jeti Lumo huko wakasema wajitokeze kumlaki babu. Leo hii maeneo hayo ukiingia ndani huko zimepigwa lami, si mchezo, si mchezo katika maeneo hayo ya jeti huko Kiwalani Bombom huko. Wapo wasanii wengi wa muziki wa kizazi kipya wana hip hop, ni katika kambi zao hizo, maeneo yao hayo, basi ule mziki wa hip hop unatokea huko. Vijana hao eneo lao likipambwa kwelikweli kwa lami za kutosha. Hii sio hapo tu, na maeneo mengine mengi Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kona hiyo ama mzunguko huo roundabout, nao wakijitokeza. Mtikisiko huo wa picha tukiomba radhi kwa sababu barabara ikiwa katika matengenezo. Sasa ni barabara moja, lakini moja ipo katika hali ya matengenezo, so tunapita katika barabara hii yenye kiwango cha changarawe, tukiacha msafara ule ukipita kwenye kiwango cha lami. Kwa hiyo tutakuwa tunaingia huko na kurudi huko kwenye barabara hii ambayo inatengenezwa. Spidi imepungua hapo kidogo, unaona mkono ule kwa heri, kiweka mikono yote miwili hapo kwa heri, kama anajikataa hivi, lakini ndio ishara ya kwa heri Babu Mwinyi, mzee wa hadithi, kiongozi mwenye mengi ya kujifunza, mwenye mengi ya kujifunza. Ukiwa madarakani, hata nje ya madaraka, ni bai tu hapa zinasikika. Kundi jingine hilo la kina mama na watoto, kwa heri. Ndio kuna mambo mengine ya kuwaonyesha watoto, ziwe kumbukumbu. Bila shaka atajiuliza ni nini ile, nini kimetokea. Basi hadithi nzuri kabisa zitaanzia hapo kwamba ni nani huyo ni kiongozi ambaye hata wewe unaweza kuwa. Mwinyi mwenyewe alisema hiyo, hata wewe unaweza kuwa, lakini pia kama umepangiwa iwe hivyo. Tukikaribia hapa katika uwanja ndege, tumefika hapa uwanja wa ndege huo Terminal 3, ndio tunaitafuta Terminal 2, lakini vile vile tutafute Terminal 1 kule, bila shaka ndo tutaingia kule. Shughuli kama hizi zitakuwa zina usafirishaji unakuwa katika Terminal 1 kule, ndio tutafika huko bila shaka. Hapa taratibu kidogo, nao wananchi wakiendelea kujitokeza hapo. Tunasema unakabiliana vipi na tatizo, hususan matatizo makubwa ya nchi, unakabiliana nayo vipi? Ama changamoto hiyo unaitatua vipi? Ni kwa safu ya uongozi ulio imara, wenye utulivu, basi unaweza ukafanikiwa. Ndio Mwinyi alifanya hivyo, alihakikisha kwamba anatafuta wasaidizi ambao watamsaidia katika Kutatua changamoto za nchi, kutatua changamoto za nchi. Angalau hapa sasa tumerudi katika ule upande wa barabara hii ya lami. Bila shaka picha hapo itakuwa imetua. Mtazamaji, ni matangazo haya unayoyapata kupitia TBC1, lakini vile vile yapo matangazo kupitia TBC Taifa na katika mitandao yetu ya kijamii. Kila mmoja ameandika juu ya taarifa hizi, lakini wengi wakitoa pole, lakini na kukubali maisha hayo ya Mwinyi, Mwalimu Mwinyi, Sheikh Mwinyi, Rais Mwinyi, babu, baba, kaka, ndugu, jamaa, unaweza ukamuita hivyo kwa namna jinsi alivyoshirikiana nao. Ni makundi yote ambayo alikutana nayo. Mafundi wengine kule wakisimamisha ule ujenzi kidogo leo angalau lipite hili, lakini barabara zikiendelea kufanyiwa ukarabati na baadhi ya wengine, mitambo hiyo inafanya kazi kama hilo gari linaendelea kumwaga maji, hakuna madhara yoyote, wakati dereva huku akishuhudia msafara huo. Ni kuhakikisha kwamba miundombinu ya Dar es Salaam inakuwa mizuri, inakuwa vizuri, na hichi ndicho ambacho alikitaka Ali Hassan Mwinyi tangu akiwa enzi za uhai wake, lakini hata baada alishiriki shughuli mbalimbali za kijamii, lakini hata za kitaifa. Alipoalikwa aliweza kutoa busara na maono juu ya mwendelezo wa taarifa wa taifa hili. Kikundi hiko cha kina mama ikiwa na nyimbo hizo za maombolezo, parapanda Italia hapo nikisikia. Kina mama ni wengi wamejitokeza, vijana pamoja na wakina baba vile vile, hakikisha kwamba hali inakuwa ni ya kusimulika kweli kweli. Haya, hoya nyie vijana hao nao na lugha zao hizo na lugha zao hizo. Mengi yanaibuka na visa hivyo na mikasa. Kama alivyokuwa mtu wa kushiriki katika jamii, basi naye alikuwa ni mtu wa kushiriki kwenye michezo mara moja moja. Ndio maana mazoezi yakawa ni ada yake. Kumbe Babu Mwinyi alikuwa anapiga mpira bwana, anapiga ball mara moja moja, na eneo lake la uchezaji lilikuwa ni beki. Mpira usikae nyuma. Tulisikia simulizi hizo wakati akihojiwa na TBC, na ilikuwa ni shughuli ile ya maveterani kucheza mpira, lakini katika kukutana kumbukumbu hiyo basi akasema Mwinyi naye alikwe. Mahojiano yakagusa hayo, kama naye alikuwa vipi, ni mtu wa michezo. Sasa tunaingia katika eneo hili, uwanja huu, kituo hiki cha Terminal 1. Ndio tukiachana na Nyerere huyo, sasa tunaingia katika uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege. Mwinyi amemaliza Dar es Salaam. Wana Dar es Salaam wamemalizana na Mwinyi kwa mema tu, maneno mazuri kabisa yenye kumtakia heri huko alipo anapoenda, lakini hata familia kuipa faraja, maneno ya faraja kwa wale ambao wanabaki. Ni ngumu, ni ngumu mno. Unaweza ukachukulia poa, amefariki rais, sawa, litapita, lakini wapo wana familia, naye alikuwa baba. Ni kama unapoondokewa na baba, kaka, ndugu na jamaa. Je, kundi hilo unaliacha vipi? Ndio maana viongozi wakasema kundi hilo linabidi lipewe faraja, hata viongozi wengine wakuu waende hata nyumbani, waongozane na msafara, waende hata uwanjani, waongozane na msafara, waende hata Zanzibar. Hata kama Zanzibar ndugu na jamaa wapo huko ambao wataendelea kuwapa maneno ya faraja, lakini hata warudi nao vile vile na waendelee kuishi vile vile. Wapo wenye majukumu mazito, hususan mtoto wake Dr. Hussein, bila maneno ya faraja, bila maneno ya kumpa nguvu, pengine itaendelea kumuumiza. Basi maneno kama hayo yataendelea kumpa nguvu na kuweza kunyenyuka tena, kuendelea kuchapa kazi, kuendelea kuijenga Zanzibar. Utashuhudia mwenyewe kesho Zanzibar ilivyojengwa, utashuhudia mwenyewe Zanzibar inavyojengwa. Ni kama huku huku bara kunavyoendelea kujengwa. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa wapewe maneno ya faraja ili kuendelea kuchapa kazi. Muona mstari huo wa Wanajeshi taratibu na sisi tupate nafasi hapa ya kuendelea. Wanajeshi hao, maafisa hao wa jeshi wakijipanga, ni mstari mrefu kabisa. Lipo la kushuhudia hapa, nami hili nimelishuhudia leo hii, sijawahi kuona hii taratibu za jeshi zikiwa zinabadilika mara kwa mara hapa. Ndio msafara huu wanajeshi, mistari miwili hii ni wengi kweli kweli, nashindwa kupata hesabu hapa ya haraka haraka, lakini ukiwa katika mwili ukakamavu kabisa, gari linapozidi kusogea naye ndio anapiga saluti. Umeona hizo saluti eh? Mauki anaambia anapata picha nzuri kabisa. Mtu ashuhudia haya matukio ya kijeshi yanayofanyika hapa. Yeye alikuwa ni amiri jeshi mkuu. Yeye alikuwa ni amiri jeshi mkuu, anahitajika kupata heshima. Ndicho ambacho kinatokea hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, kabla hajapandishwa katika ndege maalum ama helikopta. Ndio, kwa sababu nashuhudia helikopta kadhaa hapa, tutafahamu kama itakuwa ni ndege ama ni helikopta maalum hapa, aina hiyo helikopta tutashuhudia hapa. Saluti zinaendelea kupigwa hapa wanajeshi. Kwa heri kamanda, kwa heri kamanda, utatuacha imara na umetuacha imara, tutaendelea kuilinda nchi, nchi ilindwe. Alitaka hilo Mwinyi. Kujenga taifa si kazi rahisi, wapo ambao wataleta chokochoko. Sasa lete chokochoko mbele ya wanaume hawa uone watu wamewekeza kwenye nchi hii. Ndio maana heshima hii ikitolewa, hao viongozi hao, saluti hii. Heshima ni ya hali ya juu hapa kuwahi kutokea na kushuhudia hii. Tumekaribia hapa, ni helikopta atapakizwa humo ya jeshi hiyo, Tanzania Air Force JW 9805 na ikiwa na ngao ile ya jeshi. Vani hiyo sasa imesogea hapo, taratibu nyingine zitafuata hapa, lakini hiki kifaru nacho kipo kwa karibu kabisa. Pikipiki kwa mbali zimesogea, kifaru kingine cha pili hiyo kipita sasa, vinasogea mbali kidogo, vinakwenda mbali kidogo kuacha vani hiyo maalum kabisa kwa ajili ya taratibu nyingine kufuatwa hapa. Tumefika salama katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, alhamdulillah tumefika salama. Tuiombee safari hii nayo ifike salama huko Zanzibar. Waendelee na shughuli hizi za kutupatia matangazo hapa. Shughuli hii ni ya kijeshi tu hapa. Na serikali ukifuatilia kwa makini kabisa, licha kuacha kwenye taasisi hii ifanye yake, lakini inafuatilia kwa makini kabisa. Bila shaka Shamimu Mlacha mmeshuhudia hii na mnayo maneno ya kuchagiza chagiza hapa, lakini naona wakisogea, nilijua itakuwa muda kidogo, lakini naona wakisogea kwa ajili ya kushusha hiyo jeneza hilo. Hapa tunaita jeneza hilo, kama lilivyoingizwa msikitini na kusomewa, kusaliwa mwili ule, basi hapa nalo litashushwa na kuingizwa katika ndege hiyo maalum, helikopta hiyo. Na picha tunaomba radhi kidogo jua kutokana na hali ilivyo, lakini bila shaka utaona kwa sababu jua linatupia.
Sawa, Shamimu Mlacha na hapo timu nzima ya hapo studio. Simulizi zinazidi kuendelea hapo. Zipo simulizi za leo hii muda huu, lakini zipo simulizi zilizoandikwa na Ali Hassan Mwinyi mwenyewe lakini zipo simulizi kutokana na watu ambao waliishi naye, waliomuona, na zipo simulizi za Tanzania kwa jumla ambao waliongozwa ama aliongoza kipindi akiwa kama rais. Gari hiyo ambayo imebeba mwili kitaalamu kitaalamu hutamkwa humve. Hiyo ni lugha tu, na hiyo ni kwa sababu ya ikiwa kama ni kirefu cha hizi herufi zake hapa, maana kama ni neno ni hilo humve, yani ni HMMWV. Sasa ikabidi litamkwe humve, High Mobility Multipurpose Wheeled Vehicle, vani hiyo ambayo imebeba mwili na pikipiki zile. Kwa sasa naziona tano, zinategemea na msafara pamoja na siku hiyo, zinafika hadi saba kuna kipindi kutokana na viongozi hawa wa kitaifa hadi 10 na ndio, lakini eskoti hiyo hapo zikiwa tano na magari mengine ya kijeshi. Hiyo ni kona ya kwenda jeti, eneo maarufu kabisa maeneo haya uwanja wa ndege. Basi wana wa jeti Lumo huko wakasema wajitokeze kumlaki babu. Leo hii maeneo hayo ukiingia ndani huko zimepigwa lami, si mchezo, si mchezo katika maeneo hayo ya jeti huko Kiwalani Bombom huko. Wapo wasanii wengi wa muziki wa kizazi kipya wana hip hop, ni katika kambi zao hizo, maeneo yao hayo, basi ule mziki wa hip hop unatokea huko. Vijana hao eneo lao likipambwa kwelikweli kwa lami za kutosha hivi. Sio hapo tu, na maeneo mengine mengi Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kona hiyo ama mzunguko huo roundabout, nao wakijitokeza. Mtikisiko huo wa picha tukiomba radhi kwa sababu barabara ikiwa katika matengenezo. Sasa ni barabara moja, lakini moja ipo katika hali ya matengenezo, so tunapita katika barabara hii yenye kiwango cha changarawe, tukiacha msafara ule ukipita kwenye kiwango cha lami. Kwa hiyo tutakuwa tunaingia huko na kurudi huko kwenye barabara hii ambayo inatengenezwa. Spidi imepungua hapo kidogo, unaona mkono ule kwa heri, kiweka mikono yote miwili hapo kwa heri, kama anajikataa hivi, lakini ndio ishara ya kwa heri Babu Mwinyi, mzee wa hadithi, kiongozi mwenye mengi ya kujifunza, mwenye mengi ya kujifunza. Ukiwa madarakani, hata nje ya madaraka, ni bai tu hapa zinasikika. Kundi jingine hilo la kina mama na watoto. Kwa heri. Ndio kuna mambo mengine ya kuwaonyesha watoto, ziwe kumbukumbu. Bila shaka atajiuliza ni nini ile, nini kimetokea. Basi hadithi nzuri kabisa zitaanzia hapo kwamba ni nani huyo ni kiongozi ambaye hata wewe unaweza kuwa. Mwinyi mwenyewe alisema hiyo, hata wewe unaweza kuwa, lakini pia kama umepangiwa iwe hivyo. Tukikaribia hapa katika uwanja ndege, tumefika hapa uwanja wa ndege huo Terminal 3, ndio tunaitafuta Terminal 2, lakini vile vile tutafute Terminal 1 kule, bila shaka ndo tutaingia kule. Shughuli kama hizi zitakuwa zina usafirishaji unakuwa katika Terminal 1 kule, ndio tutafika huko bila shaka hapa taratibu kidogo, nao wananchi wakiendelea kujitokeza hapo. Tunasema unakabiliana vipi na tatizo, hususan matatizo makubwa ya nchi, unakabiliana nayo vipi? Ama changamoto hiyo unaitatua vipi? Ni kwa safu ya uongozi ulio imara, wenye utulivu, basi unaweza ukafanikiwa. Ndio Mwinyi alifanya hivyo, alihakikisha kwamba anatafuta wasaidizi ambao watamsaidia katika Kutatua changamoto za nchi, kutatua changamoto za nchi. Angalau hapa sasa tumerudi katika ule upande wa barabara hii ya lami. Bila shaka picha hapo itakuwa imetua. Mtazamaji, ni matangazo haya unayoyapata kupitia TBC1, lakini vile vile yapo matangazo kupitia TBC Taifa na katika mitandao yetu ya kijamii. Kila mmoja ameandika juu ya taarifa hizi, lakini wengi wakitoa pole, lakini na kukubali maisha hayo ya Mwinyi, Mwalimu Mwinyi, Sheikh Mwinyi, Rais Mwinyi, babu, baba, kaka, ndugu, jamaa, unaweza ukamuita hivyo kwa namna jinsi alivyoshirikiana nao. Ni makundi yote ambayo alikutana nayo. Mafundi wengine kule wakisimamisha ule ujenzi kidogo leo angalau lipite hili, lakini barabara zikiendelea kufanyiwa ukarabati na baadhi ya wengine, mitambo hiyo inafanya kazi, kama hilo gari linaendelea kumwaga maji, hakuna madhara yoyote, wakati dereva huku akishuhudia msafara huo. Ni kuhakikisha kwamba miundombinu ya Dar es Salaam inakuwa mizuri, inakuwa vizuri, na hichi ndicho ambacho alikitaka Ali Hassan Mwinyi tangu akiwa enzi za uhai wake, lakini hata baada alishiriki shughuli mbalimbali za kijamii, lakini hata za kitaifa. Alipoalikwa aliweza kutoa busara na maono juu ya mwendelezo wa taarifa wa taifa hili. Kikundi hiko cha kina mama kikiwa na nyimbo hizo za maombolezo, parapanda Italia hapo nikisikia. Kina mama ni wengi wamejitokeza, vijana pamoja na wakina baba vile vile, hakikisha kwamba hali inakuwa ni ya kusimulika kweli kweli. Haya, hoya nyie vijana hao nao na lugha zao hizo na lugha zao hizo. Mengi yanaibuka na visa hivyo na mikasa. Kama alivyokuwa mtu wa kushiriki katika jamii, basi naye alikuwa ni mtu wa kushiriki kwenye michezo mara moja moja. Ndio maana mazoezi yakawa ni ada yake. Kumbe Babu Mwinyi alikuwa anapiga mpira bwana, anapiga ball mara moja moja, na eneo lake la uchezaji lilikuwa ni beki. Mpira usikae nyuma. Tulisikia simulizi hizo wakati akihojiwa na TBC, na ilikuwa ni shughuli ile ya maveterani kucheza mpira, lakini katika kukutana kumbukumbu hiyo basi akasema Mwinyi naye alikwe. Mahojiano yakagusa hayo, kama naye alikuwa vipi, ni mtu wa michezo. Sasa tunaingia katika eneo hili, uwanja huu, kituo hiki cha Terminal 1. Ndio tukiachana na Nyerere huyo, sasa tunaingia katika uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege. Mwinyi amemaliza Dar es Salaam. Wana Dar es Salaam wamemalizana na Mwinyi kwa mema tu, maneno mazuri kabisa yenye kumtakia heri huko alipo anapoenda, lakini hata familia kuipa faraja, maneno ya faraja kwa wale ambao wanabaki. Ni ngumu, ni ngumu mno. Unaweza ukachukulia poa, amefariki rais, sawa, litapita, lakini wapo wana familia, naye alikuwa baba. Ni kama unapoondokewa na baba, kaka, ndugu na jamaa. Je, kundi hilo unaliacha vipi? Ndio maana viongozi wakasema kundi hilo linabidi lipewe faraja, hata viongozi wengine wakuu waende hata nyumbani, waongozane na msafara, waende hata uwanjani, waongozane na msafara, waende hata Zanzibar. Hata kama Zanzibar ndugu na jamaa wapo huko ambao wataendelea kuwapa maneno ya faraja, lakini hata warudi nao vile vile na waendelee kuishi vile vile. Wapo wenye majukumu mazito, hususan mtoto wake Dr. Hussein, bila maneno ya faraja, bila maneno ya kumpa nguvu, pengine itaendelea kumuumiza. Basi maneno kama hayo yataendelea kumpa nguvu na kuweza kunyenyuka tena, kuendelea kuchapa kazi, kuendelea kuijenga Zanzibar. Utashuhudia mwenyewe kesho Zanzibar ilivyojengwa, utashuhudia mwenyewe Zanzibar inavyojengwa. Ni kama huku huku bara kunavyoendelea kujengwa. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa wapewe maneno ya faraja ili kuendelea kuchapa kazi. Muona mstari huo wa Wanajeshi taratibu na sisi tupate nafasi hapa ya kuendelea. Wanajeshi hao, maafisa hao wa jeshi wakijipanga, ni mstari mrefu kabisa. Lipo la kushuhudia hapa, nami hili nimelishuhudia leo hii, sijawahi kuona hii taratibu za jeshi zikiwa zinabadilika mara kwa mara hapa. Ndio msafara huu wanajeshi, mistari miwili hii ni wengi kweli kweli, nashindwa kupata hesabu hapa ya haraka haraka, lakini ukiwa katika mwili ukakamavu kabisa, gari linapozidi kusogea naye ndio anapiga saluti. Umeona hizo saluti eh? Mauki anaambia anapata picha nzuri kabisa. Mtu ashuhudia haya matukio ya kijeshi yanayofanyika hapa. Yeye alikuwa ni amiri jeshi mkuu. Yeye alikuwa ni amiri jeshi mkuu, anahitajika kupata heshima. Ndicho ambacho kinatokea hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, kabla hajapandishwa katika ndege maalum ama helikopta. Ndiyo, kwa sababu nashuhudia helikopta kadhaa hapa, tutafahamu kama itakuwa ni ndege ama ni helikopta maalum hapa, aina hiyo helikopta tutashuhudia hapa. Saluti zinaendelea kupigwa hapa, wanajeshi. Kwa heri kamanda, kwa heri kamanda, utatuacha imara na umetuacha imara, tutaendelea kuilinda nchi, nchi ilindwe. Alitaka hilo Mwinyi. Kujenga taifa si kazi rahisi, wapo ambao wataleta chokochoko. Sasa lete chokochoko mbele ya wanaume hawa uone watu wamewekeza kwenye nchi hii. Ndio maana heshima hii ikitolewa, hao viongozi hao, saluti hii. Heshima ni ya hali ya juu hapa kuwahi kutokea na kushuhudia hii. Tumekaribia hapa, ni helikopta atapakizwa humo ya jeshi hiyo, Tanzania Air Force JW 9805 na ikiwa na ngao ile ya jeshi. Vani hiyo sasa imesogea hapo, taratibu nyingine zitafuata hapa, lakini hiki kifaru nacho kipo kwa karibu kabisa. Pikipiki kwa mbali zimesogea, kifaru kingine cha pili hiyo kipita sasa, vinasogea mbali kidogo, vinakwenda mbali kidogo, kuacha vani hiyo maalum kabisa kwa ajili ya taratibu nyingine kufuata hapa. Tumefika salama katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, alhamdulillah, tumefika salama. Tuiombee safari hii nayo ifike salama huko Zanzibar, waendelee na shughuli hizi za kutupatia matangazo hapa. Shughuli hii ni ya kijeshi tu hapa, na serikali ukifuatilia kwa makini kabisa, licha kuacha kwenye taasisi hii ifanye yake, lakini inafuatilia kwa makini kabisa. Bila shaka Shamimu Mlacha mmeshuhudia hii na mnayo maneno ya kuchagiza chagiza hapa, lakini naona wakisogea, nilijua itakuwa muda kidogo, lakini naona wakisogea kwa ajili ya kushusha hiyo jeneza hilo. Hapa tunaita jeneza hilo, kama lilivyoingizwa msikitini na kusomewa, kusaliwa mwili ule, basi hapa nalo litashushwa na kuingizwa katika ndege hiyo maalum, helikopta hiyo. Na picha tunaomba radhi kidogo, jua kutokana na hali ilivyo, lakini bila shaka utaona kwa sababu jua linatupia.